Katibu Mkuu wa Elimu ya Msingi Daktari Belio Kipsang leo hii ameongoza shughuli ya usambazaji wa sodo zilizotolewa na afisi ya USAID. Sodo hizo zimetengewa watoto wa kike katika shule za msingi za umma ili kuhakikisha wanahudhuria shule wakati wa hedhi, jambo linalosaidia juhudi za serikali za kupunguza utoro shuleni na kukuza usawa wa kijinsia katika elimu. Kate Andiego na taarifa hiyo.
Embassy will now hand over soils to our PS, the chief guest.
Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na USAID imezindua mpango wa kupunguza idadi ya watoto wa kike wanaoacha shule baada ya kukosa sodo kwa kusambaza paketi 171,000 za sodo kwa wasichana katika shule za msingi na sekondari kote nchini. Katibu Mkuu wa Elimu ya Msingi Daktari Belio Kipsang alitambua usafi wa hedhi kuwa kikwazo kikubwa kinachozuia wasichana kutimiza matarajio yao. Alisisitiza umuhimu wa ushirikiano huu na kuangazia programu mpya ya Tusome inayolenga kuimarisha viwango vya kusoma hasa kwa wasichana wachanga.
A new program, the Kenya Primary Literacy Program, is on and it is starting. It will be running between 2023 and 2028. It will shortly be launched. It builds upon the USAID successful partnership with the Ministry of Education, mainly with the Tusome program. The Kenya Primary Literacy Program will build the capacity of our teachers, build resilience among our education, in our education system, and also continue in ensuring that we improve on literacy of our children.
Daktari Kipsang pia ametoa hakikisho kuwa fedha zinazotengwa kwa ajili ya mpango huo pamoja na usambazi wa sodo hizo zitafika maeneo ambayo hayajaendelea hasa vijijini. Hili litafikiwa kwa kuunda ushirikiano wa ziada na mashirika mengine kama vile Wizara ya Jinsia pamoja na kufanya kazi kwa karibu na viongozi wa serikali ya kaunti.
We would want to make sure that our girls benefits, and mainly in the areas that are most vulnerable. These are the ASAL regions, the informal settlements, the hard-to-reach places, and we are working very closely in delivering as one in government. So we shall be leveraging on our structure as education. We shall be leveraging on our structure of the national government administrative system. And most importantly, now the Ministry of Gender has come in so that they can do more in terms of advocacy, in terms of bringing out the essence, leveraging on our leadership, including our women leadership structures in the counties, including the women reps, so that this message can be sent down, make sure that we have a real good structure that ensures that girl who needs the sanitary towel in our informal settlements, in far to reach, in hard to reach places, in the real ASAL areas, we shall, as I've said, deliver as one in government and ensure that this reaches the most needy girl who requires.
Bi Deborah Miller, balozi wa Marekani, aliunga mkono maoni hayo akisisitiza kwamba sodo hakika zitawafikia wasichana walio katika mazingira magumu zaidi katika dhamira muhimu ya kuwawezesha wasichana kutoka jamii zisizojiweza kiuchumi.
The PS's comments that we are committed to making sure, in partnership with the Ministry of Education, that these sanitary products reach the most vulnerable girls in Kenya. This is an ongoing project as part of our ongoing cooperation with the Ministry of Education to promote girls' education, investing them in girls now, making sure they stay in school, that they're able to complete their lessons, to take their exams, and to move into society as productive people is a very joint goal that we share with the ministry, and we're really happy to be partnering with them in this effort today and in continuing to partner with them on our shared goals.
Serikali imetenga shilingi milioni 940 kwa ajili ya usambazaji wa sodo, programu ambayo inalenga kuwasaidia wasichana zaidi ya 500,000 kuendelea na masomo na kuwawezesha wanawake vijana kote nchini. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Kate Andiego.